Asante, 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 asante kwa uzima. Asante, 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 asante kwa baraka. Asante Bwana Yesu Kristo kwa uzima wa milele. Asante kwa ajili ya baraka. Haleluya.
Amen.
Thank you Jesus. Haleluya.
Amen.
Yeah. If I don't put it, I come out those you see things goes. Yeah.
Asante Bwana Yesu Kristo
I was drinking a lot. Yo, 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 yo.
kwa ajili ya neema hii uliyotupa kuja mbele zako kula na kunywa.
Yeah. That time drinking alone, like in my room.
Ninaomba tusimame kwa ajili ya kulikaribisha neno la Mungu.
And I drink, I think almost I get drunk while speaking on the phone. You see, with the mother of my kids.
Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya neema hii uliyotupa kuja mbele zako, mbele ya meza yako kula na kunywa.
On the phone while I'm drinking in my room alone. Yeah.
Baba, nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakomboa na kusafisha na kutakasa watoto wako na watumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Man, problem.
Ninakomboa na kusafisha nafsi zao, roho zao, mioyo yao, masikio yao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kila eneo ambalo adui amepata uhalali kwa ajili ya kuwashikilia wasiweze kusikia neno lako, wasiweze kuyafanya mapenzi yako.
Not but if amen.
Baba, ninawalipa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nami sasa ninapiga, ninapiga, ninapiga kila roho inawashikilia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaziteketeza roho hizo kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yeah.
Nami ninakomboa na kusafisha na kutakasa mioyo yao, masikio yao ya kiroho kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninaachilia upako wa kufundishika ili waweze kufanyika kuwa wanafunzi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
You have that
Amen.
sit down.
Amen. Amen.
Yeah. Just yeah. Sawa. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
My father used to be traveling to
Hallelujah.
Amen.
Congo back in the years. You see DRC.
Somo letu linasema
Soldiers from South Africa, they used to go there a lot. Even Burundi.
enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
And what else?
Hicho ndio kichwa cha somo letu, na somo hili linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, nami ninasoma
Long time. You know Iraq? Yeah. That guy is a missionary, man. Right now, he does not even hold a gun. He does not even hold a gun. He's the one now to go and hold a gun.
kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yeah.
Mathayo 28 mstari wa 19.
It's almost retirement now.
Tuanzie ule mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yeah. For that one.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama tulivyosema mara ya mwisho,
Where are you?
agizo la Bwana Yesu na mapenzi ya Bwana Yesu kwa watumishi wake aliowatuma ni kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
You just try to, yeah.
Bwana Yesu hakuagiza mataifa wafanywe kuwa makutano, bali wafanywe kuwa wanafunzi.
You have the thing. Like, try to, there's still a lot. Like, I want it to be like,
Kuna uthamani wa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Baada ya wokovu unatakiwa ufanyike kuwa mwanafunzi, kwa sababu unaweza ukaokoka alafu bado badala ya kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu ukafanyika kuwa makutano.
here you will just do level.
Inategemea mtumishi gani wa Mungu uliyekutana naye baada ya wokovu, anayekuongoza kwenye mambo ya kiroho.
I just want you to reduce.
Kama atakufanya wewe kuwa makutano, basi utafanyika kuwa makutano. Na kama akikuhubiria kweli ya Mungu na kukubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, basi utafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
I just do this side.
Agizo la Mungu, ili mtu aweze kufanyika kuwa mwanafunzi, ni lazima abatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
I just do level. You it's like this one.
Lipo jina moja ambalo jina hilo ndilo jina la Baba, jina la Mwana na jina hilo la Roho Mtakatifu. Ni lazima litajwe jina hilo katika ubatizo. Kama umekutana na mtumishi yoyote wa Mungu ambaye amekubatiza bila kulitaja jina hilo la Yesu Kristo, ambalo ndilo jina kuu lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu Kristo, kuanzia mbinguni mpaka duniani, hakuna jina kuu kuliko jina hilo.
This side is
Na jina hilo linapotajwa, kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Jina hilo ndilo linalotakiwa litumike katika kukufanya wewe kuwa mwanafunzi unapobatizwa. Kama ubatizo wako jina hilo halikutajwa, basi ujue umefanywa kuwa makutano. Umeokoka ndio, umeokoka kweli, lakini umefanyika kuwa makutano. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu kama hujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Jina hilo ndilo lina nguvu, jina hilo ndilo lina mamlaka, jina hilo ndilo limejaa neema ya kukufanya wewe kuwa mwanafunzi.
spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu limebeba neema ya kukufanya kuwa mwanafunzi. Wakristo wengi leo sio wanafunzi wa Yesu kwa sababu hawajabatizwa katika jina hilo la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya mwisho nilikuwa nazungumza kuhusu habari za rehema, kwa kuwa Bwana Yesu alisema, heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Heri mtu yule anayejihurumia. Mwanafunzi, tuliangalia sifa ya mwanafunzi, huwaga na tabia ya kujihurumia. Mwanafunzi hawezi kukubali kufanya matendo ya uovu ambayo mwisho wake atampeleka jehanamu. Mwanafunzi akijikuta anafanya matendo mabaya, daima huwaga anamlilia Mungu ili aweze kumtoa mahali hapo, kwa sababu hakuna mwanafunzi anayekubali kuangamia wakati anatazama. Wanafunzi huwaga wana tabia ya kumfuata Yesu.
Wanafunzi waga wana tabia ya kumtumainia Yesu. Wanafunzi waga wana tabia ya kukabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo. Wanafunzi waga wanaangamiza nafsi yao kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Injili.
I knock down
Ili uweze kuwa Mkristo wa kweli, ni lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Usikubali kuokoka bila kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuokoka na kuwa makutano, mtu ambaye unasikia neno la Mungu lakini huwezi kulitenda, inabidi ukatae kuwa makutano, bali ufanyike kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi ni watu wenye thamani mbele za Yesu. Wanafunzi ni watu wenye thamani mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya mwisho nilikuwa nazungumzia pia habari za kufanyika kuwa mwanafunzi wa mtumishi fulani. Usikubali kuwa mwanafunzi wa mtumishi fulani, bali ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kila mtu ambaye anakuja kukuletea Injili inabidi akufundishe mafundisho ya kweli ya Mungu ili uweze kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Akikuletea mafundisho yake binafsi, utafanyika kuwa mwanafunzi wake huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho ya wanadamu hayana ukamilifu, hata kama wanadamu wao ni mitume na manabii, lakini kama mafundisho yao ni ya kibinadamu yanakuwa hayana ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mara ya mwisho tulisema wanafunzi wa Yohana walimfuata Bwana Yesu Kristo, wakamwambia, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga na wanafunzi wako hawafungi? Wao wenyewe walijiona kuna tofauti kati yao na wanafunzi wa Yesu, kwa kuwa walikuwa ni watumishi au wanafunzi wa Yohana. Ijapokuwa Yohana alikuwa ni nabii, lakini huduma yake ilikuwa ina ukamilifu. Tena alikuwa ni nabii mkuu, lakini huduma yake ilikuwa haina ukamilifu. Watu waliowabatiza Yohana walibatizwa tena kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Walibatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo na mitume, kwa sababu mitume waliona umuhimu wa kuwafanya wanafunzi wa Yohana wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndiyo maana ijapokuwa umebatizwa katika ubatizo wa Yohana, walibatizwa tena katika jina la Bwana Yesu Kristo ili wapate kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii katika kanisa la Bwana Yesu, wanafunzi wa Yesu ni wachache. Wanafunzi wengi ni wanafunzi wa wachungaji, ni wanafunzi wa mitume, ni wanafunzi wa manabii, wanafunzi wa wainjilisti, wanafunzi wa walimu na wanafunzi wa maaskofu fulani, lakini sio wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wana mafundisho ambayo hayajakamilika kutokana na huduma za wale watu wanaoongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanayotakiwa yafundishwe ili mtu aweze kufanyika kuwa mwanafunzi ni yale yote yaliyoagizwa na Bwana Yesu Kristo. Ndio maana Bwana Yesu akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Jambo la kwanza, mkiwabatiza kwa jina, sio kwa majina, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu mkawabatize kwa jina hilo. Namba moja. Namba mbili, akasema mkiwaamuru kufanya yale yote niliyowafundisha. Kuwaamuru kufanya yale yote niliyowafundisha. Neno la Mungu halijasema kuwabembeleza. Neno la Mungu halijasema kuwabembeleza yale kufanya yale yote niliyowafundisha. Neno la Mungu limesema na kuwalazimisha na kuwaamuru kufanya yale yote niliyowafundisha. Kwa hiyo mafundisho ya Yesu, mafundisho ya neno la Mungu ni lazima Ndio maana madhabahu hii hatubembelezi watu ili waweze kujaa mahali hapa. Ukija hapa tunakulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kutovaa suruali kwa mwanamke hapa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi ya kiume, hali kadhalika na mwanamume asivae mavazi ya kike. Neno la Mungu linasema mwanamke ajipambe kwa utu wa ndani, sio kwa kusuka nywele, sio kwa dhahabu na lulu, bali kwa utu wa ndani. Ndio maana hapa tunakulazimisha uweke vizuri utu wako wa ndani. Matendo mema ni lazima. Huwezi ukawa Mkristo mwenye matendo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mkawaamuru watende yale yote niliyowafundisha. Sio watende baadhi ya mambo niliyowafundisha, bali yale yote, yale yote niliyowafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari ule wa 35. Mathayo 9 mstari wa 35. Ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Cutting here, but this check out everything.
Ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alitazama watu waliokuwa wanamfuata kwenda kusikiliza neno la Mungu. Alitazama makutano wengi
Yeah, I never look at
akawahurumia.
no
Makutano tangu enzi za Bwana Yesu huwaga ni wengi. Watu wengi wanaosema wanamfuata Yesu hata leo hii, lakini ni makutano, hawajafanywa kuwa wanafunzi, hawajafanyika kuwa wanafunzi, bali ni makutano. Wako wengi sana na wamejaa kwenye makanisa. Bwana Yesu alipowatazama, Biblia inasema akawahurumia, kwa sababu walikuwa ni kama watu waliokuwa wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Bwana Yesu anapolitazama kanisa siku ya leo, anaona makutano, anaona watu wamejazana makanisani, lakini akiwatazama anawaona wamekosa mafundisho ya kweli ya kufanyika kuwa wanafunzi. Bwana Yesu anawahurumia, anawaona watu leo makanisani wamejaa, kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa nini amewaona kama kondoo wasio na mchungaji? Kwa sababu mchungaji yoyote ambaye hawafanyi mataifa kuwa wanafunzi, anawafanya kuwa makutano, Bwana Yesu anahesabu mchungaji huyo hafai, mchungaji huyo hastahili, kwa sababu kila mchungaji amepewa agizo na Bwana Yesu la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii makanisani watu wamejaa, lakini ni kama kondoo wasio na mchungaji, kwa sababu Bwana Yesu akitazama hamuoni mchungaji. Mchungaji wa kweli ni yule anayefanya mataifa kuwa wanafunzi. Mchungaji wa kweli ni yule anawaamuru wayatende yote ambayo Bwana Yesu ameamuru. Mchungaji wa kweli ni yule anayefundisha kweli yote ya Mungu. Leo hii Bwana Yesu anapolitazama kanisa, leo hii Bwana Yesu anapotazama kanisa, anaona mavuno ni mengi, watu wengi wanamtaka, watu wengi wanamtafuta. Ndio maana wanaacha shughuli zao, wanakwenda makanisani, wanamtafuta Bwana Yesu. Lakini akiangalia anaona tatizo kubwa hapa sio watu, tatizo kubwa ni wachungaji, watenda kazi hakuna. Kanisa la Bwana Yesu limepungukiwa watenda kazi. Tangu zamani Yesu yupo hapa duniani mpaka leo hii watenda kazi ni wachache. Mtenda kazi ni mtu ambaye anahubiri neno la Mungu katika kweli yote aliyofundisha Bwana Yesu. Leo hii kanisa limepungukiwa na watenda kazi. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Watumishi wengi wa Mungu leo sio watenda kazi. Mtendakazi ni mtu ambaye anafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mtendakazi sio mtu anayefanya mataifa kuwa makutano. Unapokuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, badala ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi kama agizo la Bwana Yesu, wewe unafanya mataifa kuwa makutano. Wewe sio mtendakazi. Kanisa leo limepungukiwa na watendakazi. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Watendakazi ndio kilio chetu katika kanisa. Watendakazi ndio kitu cha thamani katika kanisa. Watendakazi ni watu waliofanyika kuwa wanafunzi, nao wanajua agizo la Mungu, agizo la Bwana Yesu Kristo ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, nao wanafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hao ndio watendakazi. Watendakazi hao ni wachache. Bwana Yesu alipotazama kipindi chake aliwaona wale 12, akamjua mmoja atamsaliti. Kwa hiyo alikuwa anaona watendakazi 11 tu. Aliwaambia, je, sikuwaita nyinyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Yaani aliwaona 12 lakini mmoja ni shetani. Leo hii watumishi wengi wameitwa na Mungu, lakini wengi wao ni mashetani. Leo hii dunia imejaa mitume, dunia imejaa manabii, dunia imejaa wainjilisti, dunia imejaa wachungaji na walimu, maaskofu, lakini watendakazi ni wachache. Kwa kuwa manabii wengi tunawaona siku ya leo, mitume wengi tunawaona siku ya leo, watumishi wengi tunawaona siku hii ya leo ni mashetani, kwa sababu hawafundishi yale yote ambayo Bwana Yesu ameagiza.
Kwa sababu hawawabatizi watu katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu hawawaamuru watu waweze kuyafanya yale yote ambayo Bwana Yesu ameyafundisha. Wengi wao ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lipo tumaini. Bwana Yesu alitoa agizo akasema ya kwamba lakini muombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi. Ombi langu siku ya leo, Bwana Yesu, wewe ndio Bwana wa mavuno, ninakuomba ulete watendakazi kwenye mavuno yako. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, muombe Bwana wa mavuno alete watendakazi wengi. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, muombe Bwana wa mavuno alete watendakazi wengi. Hilo ndio ombi la kila mtumishi wa Mungu wa kweli anayejua ya kwamba kanisa lina mapungufu ya watendakazi. Maombi yake ni kumwomba Bwana Yesu alete watendakazi wengi. Leo hii kanisa limepungukiwa watendakazi. Hata wake wa wachungaji wamekuwa sio watendakazi tena katika nyumba ya Mungu, wamekuwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa wachungaji badala ya kuwa watendakazi katika nyumba ya Mungu wamefanyika kuwa watendakazi wa shetani. Wake wa wachungaji, waume wa wachungaji, wengi wao sio watendakazi wa Mungu. Ibrahimu alivyoitwa na Mungu, mke wake Sara alifanyika kuwa mtendakazi. Nabii mke Debora alipoitwa na Mungu, mume wake alifanyika kuwa mtendakazi. Lakini nyakati hizi za mwisho tunayaona leo katika makanisa, waume wa wachungaji na wake wa wachungaji badala ya kuwafanyika kuwa watendakazi wa Mungu wanafanyika kuwa watendakazi wa shetani. Tazama kwenye makanisa, mama wachungaji wengi wamejaa uovu, ni wambea, wasengenyaji, sio wakaribishaji, hawana adabu, hawawaheshimu waume zao, hawawaheshimu watu wa Mungu, hawamheshimu Mungu, hawaheshimu muda, hawaheshimu mali za kanisa. Wamefanyika kuwa watendakazi wa shetani. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu, tunaomba watendakazi wako kwenye kanisa lako. Tunaomba watendakazi kila nchi, kila mji, kila kitongoji, kila mkoa, kila kijiji. Bwana Yesu, tunaomba watendakazi. Tunaomba watendakazi Bwana Yesu, ili kanisa lako liweze kusimama. Tunaomba watendakazi Bwana Yesu, ili watu wako waweze kuandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Tunaomba watendakazi Bwana Yesu, ili kazi yako ipate kusonga mbele. Bwana Yesu, tunaomba watendakazi. Tunaomba watendakazi. Tunaomba watendakazi. Tunaomba watendakazi Bwana Yesu.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema uliyotupa. Tunapotoka mahali hapa, tunaomba malaika wako watutangulie, wakizikomboa na kuzisafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Shalom, shalom. Mwisho wa ibada yetu. Baba, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, tunaomba malaika wako watutangulie wakizikomboa na kusafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunafunga roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Na ninajikung'uta roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Tunaomba haya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Asante. Mwisho wa ibada yetu. Tunakutana tena siku kama hii wiki ijayo, sabato nyingine kama hii, kwa ajili ya ibada saa 4 kamili asubuhi. Jitahidi uwai ili tuanze pamoja na kumaliza pamoja. Hongereni kwa ibada. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
Shalom.